We went to the meetings of the Lord.
Tulienda kwenye mikutano za Bwana,
We met with the mightiest prophets of Jehovah.
tukapatana na manabii wakuu wa Yehova na wakatangaza damu ya Yesu.
And they declared the blood of Jesus. Kazi yao ilikuwa nyepesi.
Kazi yao ilikuwa nyepesi, walitangaza damu ya Yesu
Walitangaza damu ya Yesu. Watoto wakaanza kukua kwa tumbo ya mama yao.
na wakaanza kukua kwa tumbo ya mama yao.
Watoto
Watoto wakaanza kukua kwa tumbo ya mama yao, akatangaza damu ya Yesu.
akatangaza damu ya Yesu. Chepkwon hapa fahamu zikarudi.
Chepkwony fahamu zikarudi, na kuna mengi sana,
And there are many more. There are many more that have been healed.
na kuna mengi sana, wengi sana ambao wameponywa.
These are just but a fraction.
Hii tu ni sehemu tu.
Wacha ninyeshewe Bwana. Wacha ninyeshewe Nyakinyua. Hallelujah.
Haleluya!
Wacha ninyeshewe. Let it rain on us.
Wacha tunyeshe, sisi ni watu wa mvua.
Sisi ni watu ya mvua. Hallelujah.
Haleluya!
Let it rain on us.
Wacha tunyeshe, wacha tunyeshe, hatuogopi,
Let it rain on us. We don't fear. Hatujajengwa na hatuyeyuki.
hatuyeyuki.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hatuyeyuki.
Hatuyeyuki,
Na sisi tuko na power.
na sisi tunazo nguvu.
Hallelujah.
Haleluya!
I want to tell the people of Nyakinyua as I finish that God is calling a people unto himself.
Nataka kuambia watu wa Nyakinyua napomalizia ya kwamba Mungu anaita watu kwake yeye mwenyewe, Yesu Kristo, yeye aliyekuja mambo yataenda kutendeka.
Jesus Christ, who came and was born in a manger. There you will hear of earthquakes.
Utasikia tetemeko la ardhi, utasikia vita kule Gaza, kule Ukraine na Urusi,
You will hear of war in Gaza, in Ukraine and Russia. You will hear of wars and rumors of war.
utasikia vita na tetemeko za vita, na kisha utaenda kusikia pia uongo, kwa udanganyifu, hata ndani ya kanisa.
Then you are going to hear of deception. Deception. Even in the church. Today we are presented to you
Siku ya leo tumeweza kuwaletea
pure miracles of Jehovah.
miujiza safi za Yehova.
Hakuna uongo, hakuna kuficha.
Hakuna uongo, hakuna kuficha.
Watu tumewaonyesha
Tumeonyesha hapa, anasema
hapa. He said, there is going to be deception.
kutakuwa na udanganyifu, ya kwamba mtadanganywa,
That you will be deceived. People will come deceiving.
watu watakuja wakidanganya, hata ndani ya makanisa yetu.
Even in your churches. Nimeona wakipiga watu shock na stima
Nimeona wakipiga watu shock na stima
na kusukuma watu ndio waweze kuanguka
na kusukuma watu ili waweze kuanguka
na kuwauzia vifagio na maji ya mto na mafuta ya rina wanawauzia kwa sababu ya kupenda pesa.
na kuwauzia vifagio na maji ya moto na mafuta ya rina, wanawauzia kwa sababu ya kupenda pesa.
Today we have come.
Siku ya leo tumekuja,
We have not asked for an offering.
hatujaulizia sadaka,
Freely we were given.
bure tulipewa, bure tunapeana.
Freely we are giving. You will not see a basket passing here.
Hautaona hapa kikapu kipita, hatufanyi hivyo.
We don't do that. Hallelujah.
Haleluya!
Because we want to be the truthful church
Kwa sababu tunataka kuwa kanisa ambalo ni la kweli,
where cripples are walking.
ambapo viwete wanatembea.
Yesterday, in the churches that I oversee, the small baby stood up and walked away.
Jana kwa makanisa ambayo ninaangalia, mtoto mdogo alisimama na kutembea, alisimama na kutembea.
Stood up and walked away. The mother,
Mamake yeye hayuko timamu, lakini huyu Mungu
she's not normal. But this God does not look like that.
angalii namna hiyo.
He came in his power.
Alikuja kwa nguvu zake, akaweka nguvu kwenye miguu, mtoto akasimama na akaanza kutembea.
He put strength in the feet. The baby stood up and began to walk away. Tulikuwa tunasherehekea jana na ninajua mlitusikia kwa redio, si ndio?
Tulikuwa tunasherehekea jana, na mlitusikia kwa redio.
Wangapi walitusikia kwa redio jana?
Wangapi walitusikia jana
Hamkusikia hapo wote, hamjasikia testimony ya jana kwa redio?
kwa redio?
Hallelujah.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the God we are speaking about.
Huyo ndio Mungu ambaye tunanena kuhusiana naye, kwa sababu najua siku ya kesho, siku ya kesho watu wataenda kwenda kanisani hapa Nyakinyua.
Because I know tomorrow, tomorrow, people are going to go to church in this Nyakinyua. Hallelujah.
Haleluya!
They will go wakiwa na kahoma, wanakohoa kidogo kidogo, halafu baadaye watoke kwa kanisa when they are still sick.
Wataenda wakiwa na kahoma, wanakohoa kidogo kidogo, alafu baadaye watoke kanisani bado tu wakiwa wagonjwa.
Hallelujah.
Haleluya!
For us, for us, we come with cripples.
Kwetu sisi, kwetu sisi tunakuja na viwete, tunakuja na viwete.
We come with cripples. Hallelujah.
Or in the middle of the service, they are beginning to see.
ama hata katikati ya ibada wameanza kuona, wanaanza kuona, wanasema naweza ona.
They are beginning to see. They say, "I can see light." Hallelujah.
Haleluya!
Tunaingiana kanisa na viziwi, tunaweka vyombo namna hii, nafunga masikio, wanasema inaumiza sana, masikio imezibuka.
Tunaingia kanisani na viziwi, tunaweka vyombo namna hii, funga masikio, wanasema inaumiza sana, masikio imezibuka.
Hey!
Ndio,
Ndio tumekuja leo
ndio tumekuja leo
na what, and we go to church because we want to see God.
na tunaenda kanisani kwa sababu tunataka kumwona Mungu, lakini siku ya leo Mungu ako hapa kwa sababu
But today God is here because a barren womb is here. A womb that was barren for 14 years is here.
tumbo ambao haiko inaweza kupata mimba kwa miaka 14 iko hapa, na watoto waliozaliwa baada ya miaka 14 wako hapa.
And the children born after 14 years, they are here. Hallelujah.
Haleluya!
Sio picha, sio video, sio hadithi, sio hekaya, wako hapa.
Sio picha, sio video, sio hadithi, sio hekaya, wako hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
Now and tomorrow people will be going to church and they will say, "I am going to see God."
Na kesho watu watakuwa wanaenda kanisani na watasema ninaenda kuona Mungu,
And yet there is no God because of wickedness.
na hakuna Mungu kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya uovu.
Because of wickedness. Here we don't tolerate wickedness.
Hapa huwa hatuangalii uovu,
Hapana,
hapa huwa hatustahimili uovu,
hapana, hapana. Hapa hatu entertain dhambi.
hapa huwa tu entertain dhambi.
Now, and we have come and we are called the ministry of repentance.
Na tumekuja na tunaitwa huduma ya toba.
Once you repent, you will walk in holiness.
Unapotoba unatembea katika utakatifu.
Repentance and then holiness.
Toba na kisha utakatifu.
Why holiness?
Wakati utakatifu, kwa sababu
Because God is good all the time
Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati.
and all the time. Simunijibu.
Mungu
God is good all the time and all the time God is.
ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to say, all of us, this is thing we know.
Nataka tuseme sisi sote hii kitu tunajua,
Mungu ni mwema siku zote.
na kila wakati yeye ni mwema,
Na hiyo ndio, and that is his.
na hiyo ndio
God is good all the time and all the time God is good and that is his nature.
Mungu ni mwema na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake.
But I have come with news today.
Lakini nimekuja na habari siku ya leo, nimekuja kuambia Nyakenya, Mungu ni mtakatifu kila wakati, na kila wakati Mungu ni mtakatifu, na hiyo ndio asili yake.
I have come to tell you, Kenya, God is holy all the time and all the time God is holy and that is his nature. I came to say God judges sin all the time and all the time God judges sin and that is his nature.
Nimekuja kusema Mungu anahukumu dhambi kila wakati, na kila wakati Mungu anahukumu dhambi, na hiyo ndio asili yake.
Nilinyeshewa miaka mingi nikitafuta pesa nikiwa nimeajiriwa. Leo muache ninyeshewe nikihubiri Injili, na nilikuwa nafanyia mshahara kidogo. Hapa mshahara ni uzima wa milele.
Amen.
Muache mimi ninyeshewe, si munasikia?
Ndio
Very correct.
sahihi kabisa.
I want to finish, but I'm so happy that it is happening like this in Nyakinyua.
Nataka kumaliza, lakini nimefurahi sana ya kwamba inatendeka namna hii hapa Nyakinyua.
Hallelujah.
Haleluya.
We love Jesus, but that Jesus, he is coming.
Tunampenda Yesu, lakini huyo Yesu anakuja,
He holy people. He is coming for the holy people.
anakuja watu watakatifu,
People who have run away from sin.
watu ambao wamekimbilia na kuwatorokea dhambi.
So I want us to repeat this prayer.
Kwa hivyo nataka turudie ombi hili. Yesu anakuja kuchukua kanisa takatifu,
Watu ambao wamekubali kutubu dhambi na kuachana na dhambi.
watu ambao wamekubali kuachana na dhambi na kutubu dhambi.
Alisema ameenda na anakuja, na anakuja hivi karibuni.
Alisema ameenda na anakuja, na anakuja hivi karibuni.
Yesu anakuja kuchukua watu walio wake.
Yesu anakuja kuchukua watu walio wake.
Tafadhali tuachane na dhambi, tumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Tafadhali tuachane na dhambi, tumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Mahala popote ulipo, nataka urudie hili ombi, nataka urudie tu, nataka utazame huyu mhubiri akinyeshewa.
Mahala popote ulipo, nataka urudie hili ombi, nataka urudie tu, nataka utazame huu mhubiri.
Ili siku moja uingie mbinguni.
Ili siku moja uingie mbinguni.
Sema Bwana Yesu, hata madukani, kila mahali tusema Bwana Yesu, siku ya leo nimeona miujiza yako, nimesikia neno lako, napeana maisha yangu kwako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sema Bwana Yesu, hata madukani, Bwana Yesu, siku ya leo naona miujiza, nimesikia maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia siku ya leo mimi nimeokoka.
Kuanzia siku ya leo mimi
Yesu Kristo ni Bwana katika maisha yangu.
Yesu Kristo katika maisha yangu.
Amen.
Amina.
Nataka niombe kwa sababu ya wote ambao wamempokea Yesu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina kuu sana la Yesu Kristo, Jehova, tunakushukuru, tunasema ni asante. Ulitutuma Bwana mahala hapa, na Jehova, kwa uaminifu tumefikisha neno lako. Baba, ninakuomba kwa sababu ya wapendwa katika senta hii ya Nyakinyua, wale ambao wamempokea Yesu, wale ambao wamesikia neno, wale ambao wametazama na wakaona matendo makuu ya Bwana, ya kwamba Bwana utawakumbuka kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Tunakuomba Jehova kwa sababu ya wafanya biashara na watu wote ambao wamechukua nafasi yao kutusikiliza na hata kumwabudu Bwana pamoja na sisi katika biashara zao. Jehova, tunanena baraka mahala hapa na hata siku ya kesho. Mungu, ninakuomba ya kwamba utafungulia wengi kuweza kwenda kanisani na kutafuta uso wako na wakapate kusaidiwa na wajiandae kwa sababu ya mfalme Yesu ambaye anakuja. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya neema hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kushukuru. Amen. Na